Kwa majina naitwa Salma Ade kutoka Mikinduni. Niko na watoto, msichana mmoja yuko Ndura, yuko form 3, na niko na kijana Galole Modern form 2. Kutoka watoto waliporudi kufungwa shule wameambiwa kurudi ni pesa. Saa hii wazazi watoto wako nyumbani hawasomi, tumeshindwa na fees. Serikali tunaomba CDF irudi kwa shida za wazazi tunapata. Saa hii tumerudi kwa makaa, tumerudi kwa shida, watoto wako nyumbani hawasomi haswa. Sasa naomba kama mzazi CDF irudi vile vile, watoto wetu wasome, kwa sababu ndio faida yetu, ndio msingi wetu, ndio malengo yetu ya mbele.
Ni mimi Salima Muhamed Jilo Bonaya. Mimi mtoto wangu anasoma Ndura, nimeshindwa fizi ya kutoa 10,000 huko, mtoto arudi, yuko nyumbani mpaka saa hii hajaenda shule, yuko form 3, hata hajarudi shule, yuko nyumbani hata saa hii. Saa hii mimi nimeshindwa kupeleka mtoto shule. CDF irudishwe shule, watoto warudi shule. Sisi tumeshindwa kupeleka watoto.
Naitwa Filkita Maya, ni mkaaji wa hapa Mikinduni. Sijafikia hiyo kiwango ya kuwa na changamoto ya kufundisha mtoto wa second, lakini vile naona wazazi wenzangu vile wanahangaika toka hii mambo ya CDF wametoa. Watoto wamekuwa wengi huku kijijini wakirandaranda, hata saa hii wako wanarandaranda sana, ambao ni form 1, form 2, form 3 wako tele. Hata kwa hiyo kijiji yetu wako mpaka wazazi saa hii wako na hiyo changamoto, hawajui watoto wataenda shule lini. Sasa hata wanalalamika, wanaomba serikali warudishe hii CDF ili watoto wapate msaada na wazazi wapate, sababu wazazi hao watoto ndio wale wanawasaidia siku za mbeleni. Na saa hii jua mnaona vile kiangazi ilivyo, wazazi wanakata makaa, pesa, uchumi umezoroteka. Sasa hilo jambo serikali waliangazie ili wasaidie watoto, sababu watoto saa hii wamekuwa wazembe, hata wengine wa saa hii wanakuwa wezi.
Kulingana na mimi, ili swala la CDF ni swala ambalo limegonga vichwa vya habari na pia limewayumbisha Wakenya wengi sana, na pia kuna wale waliokuwa na ndoto za kufikia kilele, lakini kwa sababu ili swala la CDF serikali wamelitoa, Wakenya wengi sana ama Kenya mzima kiujumla kumejaa kilio, na hicho kilio wacha niseme kwamba ni kilio cha haki, kwa maana hii CDF inawasaidia Wakenya kwa masomo, hususan kwa swala la elimu. Na serikali inafaa kuangalia swala la elimu, kwa sababu kuna wale ambao mkono wao ni mfupi, kuna wale ambao umaskini umewazunguka, umewazingira, hawawezi kujihudumia kwa kikamilifu katika hili swala la elimu. So hii CDF ilikuja kuwasaidia Wakenya, inawafikisha pale ambapo ndoto zao zimefikia, wanafikia kutimiza ndoto zao. Na kwa muda huu kuna wale hata watoto wamefikia kidato cha class 8 na kuna mtihani wa kitaifa uko mbele yao, na pia wana ndoto ya kwenda sekondari, na kuna wale wazazi ambao hawajiwezi. So waliposikia swala hili swala la CDF limeondolewa, basi hata wazazi wengi sana wamevunjika moyo, na pia watoto wengi sana ingawaje watakuwa wanangoja huu mtihani, lakini hawana imani kwamba wataendelea na masomo, kwa sababu wanajua kipato cha wazazi pia kiko chini. Sasa hii ndoto pia ya huyu mtoto ambaye ako class 8 shule ya msingi kwenda kidato shule ya upili, na ndoto yake inaishia hapo. Nimeomba pia serikali iangalie swala hili ili liweze kumsaidia yule mwanafunzi ambaye ako katika mori wa masomo afikie kwa ile ndoto yake.
Kwa majina mimi naitwa Aisha. Hii jambo la CDF kusema kweli inasikitisha mno, kwa sababu saa hii ukipitia mitaani ama mijini au vijijini sana sana utaona vijana wengi sana ambao walikuwa ni wa sekondari hawajapata kwenda shule. Ukiwaulizia kwa ukaribu, anakuambia mpaka sasa tunatafuta pesa kwa sababu mwalimu amesema hakupokei ama upokelewi kule shule mpaka 10,000. Sasa wazazi wengi mpaka sasa wanazitafuta. Sasa kwa kuuza makaa 300, kila mtu anauza makaa, unapata hiyo pesa inachelewa. Sasa ikichelewa hivi, ukumbuke kuwa ni mula wa tatu na ni miezi 2 tu.
Tayari tuko na wiki moja hivi mbili ndio tumalize mwezi wa kwanza. Huo mwezi mwingine wale wa kidato cha nne itakuwa ni mitihani. Sasa afadhali wale wa mitihani labda wameregister wataingia, hao wengine watatu kidato cha pili au cha moja, wengi wao ndoto hii ya kusoma.
Komoro Hassan Dhadho, mimi nafanya kazi kwa Mheshimiwa Said Buya Hiribae ambaye ni mbunge wa Galole, na tuna changamoto sana ya wazazi katika hawa hapa Galole. Tulikuwa tunafundisha kila shule tunafundisha, Mheshimiwa Said Buya Hiribae anawafundisha kwa pesa hizi za CDF, lakini saa hii watoto walipoenda shule ikawa ni shida sana, mpaka tukakaa na walimu tukaelezana ya kwamba walimu wachukue wale wa vijana wa boarding wachukue shilingi 10,000 na wale wengine wa day wachukue 4,000. Lakini hata hivyo wazazi wameshindwa, vijana wengi wako mjini kulingana na changamoto ya watu wa Galole wanasumbuka sana, na si Galole peke yake, kwa sababu wamechukua ahadi ya kwamba hata watu wa nje tunawafundisha. Saa hii Galole inapata shida, wezi wamekuwa wengi, na kwa sababu ya hiyo CDF. Kwa hivyo tunaomba serikali iregeshe hiyo CDF watoto ili wapate kusoma.